Je, ni sahihi waamini kusoma kwenye Biblia wakati masomo na Injili vinatangazwa? Ni sahihi waamini kusoma kwenye Biblia wakati masomo na Injili vinatangazwa? Ni sahihi kabisa. Ndio maana Kanisa Katoliki lilianzisha Biblia kwenye familia Tanzania hapa. Ilikuwa ni kampeni ya miaka mitatu minne iliyopita kwamba walau kila familia iwe ina Biblia na iisome. Njia mojawapo ya kusoma ni kuja nayo kanisani. Ndio maana tunapaswa kiliturujia, sio sahihi, lakini ili kuwafanya watu waweze kujua somo linatoka wapi, yule msoma masomo anapaswa kusema kwamba somo la waraka Mtume Paulo kwa Korinto, labda anataja kabisa Wakorinto wangapi, atataja na mstari pamoja na sura. Lakini sasa shida yake inakuwa moja, waamini wengi hatujui Biblia kuzifungua. Unashangaa mtu anasema hapa, waamini wakaanza kufungua mpaka somo linaisha, muumini hajajua ni wapi. Sasa ile inatoa umakini wa mtu kusikiliza somo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi kiliturujia wengi wanatamani kwamba wasikilize lile somo ambalo linasomwa au ile injili inayotangazwa kutoka mimbarini kiliturujia. Lakini katika uchungaji, wachungaji wetu wanasisitiza sana tuwe na Biblia. Vizuri ukaandaa Biblia yako kutoka nyumbani. Siku hizi tuna mitandao, tuna simu hizi, simu janja. Fungua, andika masomo ya leo au masomo ya Dominika ya leo, itakuletea pale. Andaa Biblia yako. Hata unapokuja kanisani unajua somo la kwanza linatoka sehemu fulani, somo la pili linatoka sehemu fulani. Unaandaa, unaweka hata karatasi, unaweka hata kamba, au na injili inatoka sehemu fulani. Kwa hiyo hata mtu anaposoma na wewe unafuatilizia. Sababu nyingine lakini ambayo inaweza ikasababisha tukakataza version za Biblia, aina tofauti tofauti, matoleo tofauti tofauti ya Biblia. Tuna Biblia ya Kiafrika, tuna Biblia ya Iringa, tuna Biblia za Tabora, tuna Biblia za wapi. Sasa mtu anaweza akaja hapa akaona kwamba labda katika masomo Biblia iliyotumika kuandaa yale masomo ni Biblia ya Iringa. Kiswahili chake ni tofauti kabisa na Biblia ya Kiafrika. Na hivyo hivyo Biblia ya Kiafrika Kiswahili chake ni tofauti kabisa na Biblia ya Tabora. Sasa mtu anaweza akapata mkanganyiko hapa. Asema sasa nifate ipi? Mbona kule wanasoma vingine na huku wanasoma vingine? Ndio maana kiliturujia tunasisitiza sana mtu asikilize somo linalosomwa au injili inayotangazwa kutoka mimbarini. Lakini si kosa kichungaji ukiwa na Biblia yako ukasoma, mtu anaposoma na yeye unafuatilizia. Kwa hiyo sio kosa mpenzi msikilizaji, ila inahitaji ujiandae ili uwe vizuri na uweze kufuatilizia vizuri, usije ukageuka kuwa usumbufu kwa wenzako ambao wanakaa pembeni yako, wakaona sasa huyu mbona anahangaika muda wote tu anafungua anafungua anafungua, italeta usumbufu. Kwa hiyo jiandae mapema na uhakikishe kwamba usije ukaanza kukanganyika ukiona kwamba Kiswahili cha kinachosomwa kwenye mimbari na Kiswahili cha kwenye Biblia yako tofauti. Ni kwa sababu tu ya matoleo tofauti tofauti ya Biblia.